Show what's popping Bongo 255. This is Van C Van Cromon all the way from Bongo Gumzo. Kitu cha kwanza kabisa, make sure unagusa maandishi yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mapema sana mara tu tunapokuwa tumeachia, au vipi mshikaji wangu? Leo bana Bongo Gumzo tunamzungumzia mmiliki wa Kings Music Record Label, nikimaanisha Ali Kiba Ali K. Sasa bana, msanii Ali Kiba ameitenga siku ya leo ya Jumamosi ya tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2024 kama siku ya kusherehekea miaka 20 tangu aingie kwenye industry ya mziki wa Bongo Flava, all the way from Bongo 255, nikizungumzia Tanzania kama Tanzania. Kitu ambacho ulikuwa ukijui ni kwamba msanii Ali Kiba ameweka orodha ya watu ambao amewaalika kuelekea usiku wa Jumamosi hii kwenye peji yake ya Instagram na kudondosha ujumbe mzito kweli kweli, na jambo ambalo nadhani hata wewe ulikuwa ulifahamu kwamba msanii wa hip hop Ambwene Isaya almaarufu kama AY ndo mtu ambaye alimuinspire yeye kufanya mziki kipindi hicho. Anasema yeye alianza kama rapper akijulikana kama Zila Commercial. So Alikiba kadondosha ujumbe huu kwenye mtandao wake wa X ambapo hapo zamani ulikuwa ukijulikana kama Twitter. So anasema kwamba AY ndio mtu aliyemuinspire kuingia kwenye game ya Bongo Flava, kitu ambacho hata mimi nilikuwa sikifahamu kwamba AY ndio mtu aliyemfanya mwamba aingie kwenye industry ya Bongo Flava, ambapo alianza kwa upande wa hip hop akijulikana kama Zila Commercial, ambapo mambo hayakwenda sawa kidogo, na baadaye kidogo mwamba bwana alidondokea au aliibukia kwenye industry ya Bongo Flava, na hayo yote yamebaki kama historia. Na leo hii tunaenda kusherehekea miaka 20 ya mwamba akiwa kwenye game ya Bongo Flava, miaka 20 ya maajabu, miaka 20 ya mafanikio, miaka 20 ya changamoto. Nadhani hii itakuwa ni siku ya kipekee sana kwa msanii Ali Kiba, na sisi wadau wa industry ya mziki wa Bongo Flava itakuwa pia ni siku ya kipekee sana kwa upande wetu. So emdondosha komenti yako. Je, ni upi mtazamo wako kwa Ali Kiba na rekodi hii ya siku yake ya kipekee kabisa ya kusherehekea miaka 20 tangu aingie kwenye game ya Bongo Flava? Call me Van C Van Cromon, the one with the boundless imagination. All the best Ali Kiba, all the best Kings Music Record Label kwenye maadhimisho ya miaka 20 kwenye game. Mwisho kabisa nazidi kukukumbusha mshikaji wangu, make sure umesubscribe, usahau pia kucomment, kulike na kushare. Sina la ziada, bye bye. Tukutane wakati mwingine, uwe na wakati mwema, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.